Kufuatia kifo cha jenerali mkuu wa kikosi cha majeshi Francis Ogola na maafisa wengine wakuu kufuatia ajali mbaya ya ndege ya helikopta eneo la Kaben, kaunti ya Elgeyo Marakwet mnamo Aprili 18 mwaka huu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kinara wa ODM Raila Odinga ni miongoni mwa viongozi walioomboleza Jenerali Ogola.
Wakati taifa linaomboleza kifo cha jenerali mkuu wa kikosi cha majeshi nchini Francis Omondi Ogola na maafisa wengine tisa kufuatia ajali ya ndege iliyotokea eneo la Kaben, kaunti ya Elgeyo Marakwet, risala za rambirambi zinazidi kumiminika kutoka kwa Wakenya na viongozi wa kimataifa baada ya Rais William Ruto kutangaza kifo cha Jenerali Francis Ogola tarehe 18 Aprili mwaka huu.
I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogola, the Chief of the Kenya Defense Forces. Together with him in the crash were 11 other gallant military personnel, 9 who also passed on with him, and 2 survivors.
Katika risala zake za rambirambi, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amemwomboleza mwenda zake huku akimtaja kama mzalendo aliyejitolea kutumikia taifa kwa hali na mali. Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ameomboleza Ogola, nikimnukuu, tunajumuika na Wakenya kuomboleza kifo cha Jenerali Francis Ogola na wenzake tisa walioangamia kwenye ajali ya ndege wakati huu wa kipindi kigumu. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amemtaja Ogola kama mzalendo kamili na mwanajeshi mwenye tajriba na haiba ya juu aliyetumikia nchi yake kwa kujitolea bila kuyumbayumba. Mioyo yetu inaenda kwa familia yake, wafanyikazi wenzake katika kikosi cha ulinzi na taifa nzima tunapoomboleza msiba huu mkubwa.
Do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief.
Jenerali Francis Omondi Ogola alijiunga na jeshi la wanahewa la Kenya mnamo Aprili 24 mwaka 1984 na akatawazwa kama luteni wa pili mnamo Mei 6 mwaka 1985. Yeye ni mhitimu wa Ecole Militaire de Paris na Chuo cha Taifa cha Ulinzi cha Kenya. Ogola alipanda cheo kutoka meja jenerali na baadaye kuteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa la Kenya Julai 18 mwaka 2018 kabla ya kumrithi jenerali mstaafu Robert Kibochi mnamo Aprili mwaka jana. Ogola ameacha mke wake Eileen, watoto wawili na mjukuu mmoja. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.